Ni mwanamke napika.
Ndio.
Kitu kimoja ambacho nilikuja kugundua ni dawa kwangu mimi ya gesi. Sina mtungi mmoja wa gesi.
Hapo umemaliza hapo.
Yani kwanza nina mitungi miwili mikubwa ya gesi, alafu nina mitungi midogo
Ndio.
Eh,
tena ninao mitatu. Bahati yangu mimi ni kwamba kuna ambayo nimenunua, kuna mingine napewa.
ndio.
Kama balozi, kama zawadi.
Ehe. Tuna pesa nyingi ambazo tunazitumia kwa vitu unnecessary.
Sure.
Sasa hivi unaweza ukataka pochi, ukataka kiatu, kiatu 50,000.
Na nyie Dina mna mapochi hata 9.
Ehe, kiatu 70,000, kiatu 20,000, kiatu 30,000.
Unanunua.
Kwa nini usiwekeze katika mazingira yako ya jikoni?
Mm.
Badala ya kuwa na mtungi mmoja wa gesi, kuwa na miwili.
Ndio.
Tena midogo tu ile.
Kuwa na mkubwa, kuwa na ule mdogo wa kg 5.
Mm.
Huo kg 5 ni unakuwaga wa emergency. Yaani gesi imekata
Naka standby huko.
Unaunga ile.
unahamishia huku.
Sawa sawa.
Ugali unasonga, kama ni nyama unachemsha au nini, chakula kinapikwa. Na mimi hii mitungi midogo huwa lazima iwe na gesi.
Mm. Mm.
Inakuwa kama backup ya ile mikubwa.
Ile ni backup tu kama gesi inakuwa imekata.
Yes.
Hela ikipatikana, gesi ikinunuliwa, mtungi mdogo unawekwa pembeni.
Inaendelea ile nyingine.
Huu ambao unatumika daily unakuwepo. Kwa hiyo yani kuna vitu achana navyo.
Na kwa maelezo yako wala sio lazima uwe tajiri hapo.
Mm. Na
Sio tajiri, sio tajiri.
Ni kusema tu nia tu. Nafanya hivi ili iwe hivi.
Kama vile ambavyo una nia ya kwenda kununua vijora vipya, una nia ya kwenda kununua
Kuingia kwenye michezo hiyo, mtu ana michezo majina matano.
vikoba.
matatu, kikoba, unataka kwenda sijui wapi, kwenda wapi, kununua hiki,
Mm.
Kwenda kumtunza shoga.
kununua kile. Wekeza kwenye mtungi mdogo wa gesi. Mbona
Wekeza jikoni.
Na siku hizi pia wanauza mitungi hawa, kuna kitu wanakiuza kinaitwa regulator.
sio kwa mtu tajiri hata.
Regulator.
Kazi yake ni kuregulate amount ya gesi ambayo imebaki kwenye ile silinda yako.
Kama geji ya kwenye gari, mafuta yamefikia wapi?
Unakuwa unaona.
Kwa unakuwa unaona kama imebaki hii, imebaki hii. Kwa hiyo inakupa nafasi hata kama imebaki kidogo, unajua kabisa hii imebaki kwa ajili ya pengine mapishi mawili au matatu.
Matatu ya.
Kwa hiyo unajipanga mapema.
Yeah, huu ni ushauri nimewapa marafiki zangu wengi wanafanya hivyo siku hizi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nimetumia muda wangu huu jioni ya leo katika hii miaka 9 ya EFM kukuongezea hiyo mbinu.
Mm.
Umeelimisha hapo.
Hata ile mitungi midogo, si ndio unao umudu? Kuwa nayo miwili.
Alafu pia sio gesi unatumia kwa kila kitu. Gesi unaongea maharage, gesi unachemsha maharage, unachemsha kande.
Kande,
Gesi ni vitu vidogodogo, mayai, kiugali fulani laini hivi kinaendana na vidagaa fulani. We gesi kila kitu, maji ya kuoga gesi, maji ya kuoga weka kwenye kuni au mkaa huko.
chemsha maji, gesi.
Kila kitu gesi.
We nyumba ya kupanga kuni unaiwashia wapi? Gesi mwanangu.
Ukianza mtindo wa kuni na baba mwenyewe nyumbani atakwambia basi tutumie wote. Unakuja kukutana nao umemsaidia.
Sawa, naona hata neno langu ndio lilipoishia.
Mwanamke jiko.
Yani invest jikoni kwako kama unavyo invest kwenye viatu, mapochi, manywele.
Mm. Sio high heels na kucha.
Nywele 500,000 mtungi wa gesi mmoja.
Kucha 300,000.
Umeona?
Minywele hiyo kama Tina Tana.
Jioni ya leo.